Ni kitu gani sasa mtakifanya Profesa kwa ajili ya kumkumbuka pia Khalifa? Jambo lolote ambalo labda mmeplani huenda labda mtakuwa mkilifanya kama chama?
Tuna tafakari mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya kama chama, pamoja na masuala ya kwamba pamoja kwa mikusanyiko hivi sasa si jambo jema sana. Tulikuwa tunafikiria kwamba wamefanya hitma ya familia Pemba huko, na sisi tuweze kufanya hitma hapa hapa Dar es Salaam. Tusiwe watu wengi sana, ala watu wachache, mashehe waje, tuweze kufanya hitma hapa hapa ofisini kwa kumbukumbu za Maalim Khalifa Suleiman Khalifa. Lakini vile vile tunatazama katika vitu ambavyo vya muda mrefu ambavyo tulivyo navyo. Kwa mfano jengo letu hili tumeweka kama kumbukumbu ya katibu mkuu wetu wa mwanzo, mzee naye marehemu Shabani Hamisi Mloo. Kwa hiyo tuweze kutafuta kitu ambacho cha kudumu tulichonacho kama chama, tuweze kukipa jina ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya katibu mkuu wetu Khalifa Suleiman Khalifa.
Mwisho kabisa Profesa, nataka uzungumze na Watanzania. Moja ya vitu ambavyo sasa hivi vimeenea sana ni kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo mengi huwa yanaibuka, na especially mtu anapoondoka, watu wanazungumza vile ambavyo wao wanavyofikiria. Moja ya vitu ambavyo niliwahi kuvisikia watu wakiwa wanazungumza, kwa sababu Khalifa ameugua kwa muda mrefu kidogo zaidi na ameshaenda hospitali kama hivyo walivyokuwa wanavitaja kwamba ameenda hospitali, amefanywa vipimo, vipimo vingine vinaonyesha kwamba hana tatizo la aina yote. Wengi wamekuja tena nje wakidhani pia mambo mengine kabisa ambayo yanaonekana kama kuna mambo ya kiushirikina ushirikina. Wewe ni Alhaji, wewe ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, chochote ambacho unaweza kuzungumza na Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Naomba tu Watanzania wote waelewe kwamba tumepata msiba mkubwa, msiba wa mwenzetu, naye alikuwa ni Alhaji Khalifa Suleiman Khalifa, ameenda mbele ya haki. Na kama binadamu wote tulivyo, sisi sote tutaonja umauti. Kila binadamu ataonja umauti. Ni inatafutwa sababu tu, wakati ukifika mtu lazima aende mbele ya haki. Mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma. Jambo la kufanya kwa hivi sasa, kama binadamu hawezi kukosa makosa, hawezi kukosa dhambi, kumwombea Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amsamehe madhambi yake, aweze kuwa miongoni mwa watu watakaoiona Firdausi, aweze kumweka mahala pema peponi. Tusiingie katika kufanya dhana ambazo hazina msingi. Tunafanya kufuru. Kila mtu lazima ataonja umauti, na sisi sote tuko hapa wakati wote ule. Hata mimi nazungumza hivi, naweza nikazungumza hivi, kesho yake ukasikia Ibrahim Haruna Lipumba ameenda mbele ya haki. Sasa usiweke dhana. Kufa ni faradhi, kila mtu ataionja faradhi hiyo, ataonja umauti. Tusiweke dhana ambazo hazina msingi, badala yake tumuombee marehemu Khalifa Suleiman Khalifa, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi.
Nikushukuru sana Profesa, na pole tena kwa msiba.
Asante na kushukuru sana kwa mahojiano haya.
Asante.
Asante.
Watu wote ambao hawatazika watakuwa nje ya tape mpaka tutakapomaliza kuzika insha Allah. Kwa hiyo kama hautoingia kaburini, tafadhali kuwa nje ya tape.
Tupate maelekezo, tumewekewa alama hii makusudi kwa ajili yetu. Kwa hivyo wale watu ambao ni muhimu hapa, ndugu, tuwape nafasi. Waliobakia wengine tupate maelekezo. Alama imewekwa kwa ajili yetu sisi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, Zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.